Labda tuangalie kwa mifano kwenye Biblia watu waliotubu. Tumeona vitu vingi ambao nimevifundisha. Tunamwangalia wa kwanza Daudi. Daudi aliomba toba alipomuua Uria na kumchukua mke wake. Kwenye Biblia ukienda kusoma ile Samueli wa pili sura ile ya 11 mstari wa 12. Kwa maana Daudi alikuwa na dhambi kubwa, na alivyoomba toba Mungu alimsikiliza. Daudi alitubu baada ya kuua Uria na kumchukua mkewe. Mungu alimpa adhabu ya kutaka hata kumwangamiza familia yake, lakini aliposikia hivyo akaona ya kwamba amkimbilie Bwana, na alipomkimbilia Bwana na Bwana akamsamehe. Haleluya. Ndio maana anasema Daudi, jamani, mbona Daudi alitenda mambo mengi sana, kwa hiyo na mimi nitende kama Daudi. Daudi ni Daudi na wewe ni wewe. Haleluya. Tumwangalie Petro. Petro alitubu baada ya kumkana Yesu. Tunajua ukiingia Luka 22 sura 22 mstari ule wa 54 mpaka 62. Unaona? Akasema mbona wewe unatembea kama Yesu? Tunakuona unatembea kama Yesu. Ah, sio mimi. Na wewe mbona ulikuwepo na Yesu sehemu fulani? Hapana. Alimkana, na Yesu alimwambia kwamba wewe utanikana mara tatu kabla jogoo hajawika. Alimkana. Jogoo alipowika ndio Petro naye akastuka, akasema huu. Akalia, akajuta, akajuta kweli kweli. Petro alijuta, akaomba msamaha. Sasa alivyoomba msamaha, Mungu akamsamehe. Zakayo naye tunajua alitubu baada ya kukutana na Yesu. Nenda kasome Luka 19 mstari ule wa kwanza mpaka wa 10, utasikia habari ya Zakayo. Ya nne, mwanamke aliyekuwa akifanya uasherati. Mwanamke huyo alitubu baada ya kukutana na Yesu. Nenda kasome Luka 7 mstari ule wa 36 mpaka 50. Utaona habari za yule mwanamke. Maanake alikuja akamdondokea katika miguu yake, akampaka mafuta Bwana. Unaona? Lakini wale wote akasema, jamani, mbona nyinyi nilikuwepo nao nitoka muda mrefu hapa, hata hamjanipaka mafuta, lakini huyu mwanamke kanipaka mafuta. Kwa hiyo sasa na yeye sasa aliomba toba. Wale walishangaa, jamani, mbona huyu mwanamke yani Yesu yeye hawezi kuona kitu kama hichi, huyu ni mwasharati. Yesu alimwangalia ndani ya moyo wake kwamba huyu ana toba ya kweli, amekuja kuomba msamaha. Ya tano, Sauli ambaye ni Paulo. Naye Sauli alitubu baada ya kukutana na Yesu njiani kwenda Damasko. Ukiisoma ile Matendo 9 mstari wa kwanza mpaka 31, ambayo ndio andiko letu kwa siku ya leo. Toba, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu. Nimekupatia tu mifano hapa michache ya watu wa kwenye Biblia ambao walitubu dhambi, na sisi imekuwa kama kielelezo chetu. Haleluya. Karibuni ninyi kwa Mungu, naye atakaribia. Safisheni mioyo yenu enyi wenye dhambi, na wale wawili wale wawili wawili isafisheni nia zenu. Haleluya. Hebu tusafishe kama Mungu anavyotusamehe. Haleluya. Tunaposameheana sisi na Mungu anatusamehe. Kwa hiyo tuishi kwa kusameheana, tuishi kwa kuwajibika na kutimiza wajibu wetu. Nenda kasome Kumbukumbu 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kushukuru. Tuishi maisha ya kumshukuru Mungu kwa mema yote aliyotupa. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Hebu tujitafakari na tujitathmini sisi wa Kristo, sisi dini yoyote, sisi binadamu. Hebu tujitafakari kwanza. Je, tunafanya toba? Je, katika dunia hii kweli tunafuata maisha ambayo tuishi maisha ambayo Mungu anataka tuishi hivyo? Toba ya kweli inatakiwa kuleta matendo mema. Toba ya kweli inatakiwa kuleta uhusiano wa karibu na Mungu. Toba ya kweli inatakiwa kuleta maisha ya ushindi. Na kama Yesu yuko ndani mwetu, Lazima tufanye toba pale tunapokosea, pale tunapokengeuka, pale tunapokwenda vibaya, napo Yesu atazidi kuishi ndani mwetu na atachanua. Kwa hiyo tathmini ya toba yangu ni muhimu ili kujua kama toba zetu ni ya kweli au la. Tufahamu kwamba toba ya kweli inatakiwa kuleta mabadiliko ya maisha yetu, kuacha dhambi, kufanya matendo mema, kuwa na mahusiano na Mungu na kuishi maisha ya ushindi. Haleluya. Mwisho kabisa, Mungu anaweza kubadilisha maisha yetu kama alivyogeuza kwa Paulo. Mungu anaweza kubadilisha maisha yetu pia kwetu sisi. Haleluya. Ya pili, hakuna dhambi kubwa kuliko nguvu ya Mungu. Yaani tambua hilo kwamba hakuna dhambi kubwa kuliko nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko dhambi hizi tunazozitenda, kwa maana kwamba dhambi zetu hizi tunazozitenda, tukimuomba Mungu, nguvu ya Mungu ikija kwetu sisi, dhambi zile zinaondoka. Mungu anaweza kusamehe dhambi zetu zote na kutufanya tuwe upya. Haleluya. Toba ni muhimu. Ya tatu, toba ni muhimu. Tubu dhambi zako na umgeukie Mungu ili upate msamaha kwenye maisha yako. Matendo ya Mitume 9 mstari ule wa 19. Haleluya. Na wewe pokea nguvu siku ya leo. Vile unapotubu na vile unavyobadilika, Mungu akujazie zaidi. Tubu dhambi zako, ongezeka kwa Mungu na mruhusu akubadilishe. Mungu akubariki na kukuongoza katika safari yako ya kiimani. Sasa tutaenda kuomba. Amen. Basi twende tukaombe maombi haya na wewe utanifuatia. Sema, Mungu, ninaomba msamaha kwa dhambi zangu. Sema tena, Mungu, ninaomba msamaha kwa dhambi zangu. Baba, katika jina la Yesu, angalia mwanao amesimama mbele yako, mtoto wa kiume na wa kike. E Bwana, anaomba msamaha kwa ajili ya dhambi zetu. Tunaomba msamaha kwa ajili ya dhambi zake. Anaomba msamaha. E Bwana, muondolee hiyo dhambi, muondolee hiyo dhambi iliyosimama mbele yake, iliyosimama kwenye kazi yake, iliyosimama kwenye biashara zake, iliyosimama kwa watoto wake, iliyosimama Bwana mpaka ikafikia awe hivyo, katika jina la Yesu. Leo tunatoa, ninaiondoa hiyo dhambi katika jina la Yesu. Amen. E Mungu, sema, e Mungu, ninaomba unisamee kwa makosa yangu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba msamee e Bwana kwa ajili ya makosa yake siku ya leo. Msamee kwa makosa yake, msamee kwa makosa yake, msamee kwa makosa yake, msamee kwa makosa yake, in the name of Jesus. Namba 3, Mungu, ninaomba toba kwa dhambi zangu zote. E Mungu, mwangalie mwanao anaomba toba kwa ajili ya dhambi zake zote. Baba, msamehe dhambi zake zote, msamehe dhambi zake zote, msamehe dhambi zake zote kwa jina la Yesu. E Mungu, ninaomba unifute dhambi zangu. Ninaomba Bwana mfute dhambi zake leo. Naomba mfute dhambi zake leo katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba unisafishe moyo wangu. E Bwana Yesu, e Mungu, msafishe moyo wake leo kwa damu ya Yesu. Msafishe moyo wake leo. E Mungu, ninaomba unigeuze kuwa kiumbe kipya. E Mungu, mgeuze kuwa kiumbe kipya sasa katika jina la Yesu. Mgeuze kuwa kiumbe kipya sasa katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba nisamehe wengine kama unavyotusamehe. E Mungu, anaomba uwasamehe wengine kama ulivyomsamehe yeye leo katika jina la Yesu, na kwa mamlaka ulionipatia msamehe sasa. Mungu, ninaomba unipe nguvu ya kushinda dhambi. Mungu anaomba mpe hekima ya kushinda dhambi.
Anaomba umpe nguvu ya kushinda dhambi. Kuanzia sasa, pokea nguvu ya kushinda dhambi katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba niwe mwaminifu kwako. Mungu anaomba awe mwaminifu kwako. Mpatie uaminifu akuamini wewe leo. Mpatie uaminifu akuamini leo katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba nisikie sauti yako. Mungu, ninaomba nisikie sauti yako. E Mungu, mpatie masikio ya ndani apate kukusikia wewe, apate kukuelewa wewe, apate kukutii wewe katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba unifundishe njia yako. Mungu, ninaomba umfundishe njia yako leo. Pokea kusikia mafundisho ya Mungu leo. Pokea njia hiyo ambayo Mungu amekupatia iishi ndani mwako katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba niwe mfano wa Kristo. Mungu, ninaomba mwanao awe mfano wa kwako leo. Mungu, ninaomba mwanao apokee mfano wako Kristo leo katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba unipe hekima ya kufanya mapenzi yako. E Mungu, ninaomba umpe hekima ya kufanya mapenzi yako leo. Pokea hekima kwa jina la Yesu. Pokea hekima kwa jina la Yesu. Pokea hekima kwa jina la Yesu. Mungu, ninaomba nisalimu kwako na kukutumikia. Mungu, mpatie nguvu ya kutumikia wewe. Mpatie nguvu ya kuongea na wewe kila siku katika jina la Yesu. Asante Yesu Bwana. Yohana wa kwanza mstari wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Utaenda kusoma Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Tukizungumza dhambi zetu, yeye mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha. Amen. Asante. Kwa hiyo naomba uwe na siku njema, nenda ukaangaze katika jina la Yesu. Amen. Usisahau kunipigia simu. Simu yangu ni 0710 400 744, 0710 400 744. Utanipata ukinipigia, utanipata, na hii namba ni ya WhatsApp pia. Utaniandikia kama ni email kombamary431@gmail.com. YouTube utanipata Dr. Nabii Mary Anthony Komba, na Facebook hivyo hivyo. Asante na kushukuru sana.